Elimu sio kama afya au sekta nyingine. Leo tunajenga hospitali za wilaya na hospitali za mikoa, watu mara moja wataona huduma zimebadilika. Kwenye elimu inachukua muda. Sasa hivi tunajenga msingi, lakini lazima ule msingi tuujenge. Hata kama itakuwa miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, lakini tutaanza kuona Division 0 zimepotea. Tutaanza kuona Division 4 zimepotea. Watu wanahangaika na Division 1, 2 na 3. Hapo tutajua kwamba tumefanikiwa. Na mimi naamini kwamba tutafika. Wasiwasi wangu mmoja tu kwamba sasa utaratibu huu wa kutoa kompyuta ukiendelea, hiyo idadi itakuwaje? Itabidi tupate wadau wengi zaidi wa kutusaidia kufanya kazi hii. Lakini tumeshaanza kuona dalili zipo. Matokeo ya mwaka jana ni tofauti na ya mwaka juzi. Tumeshaanza kuona dalili zimeanza kujitokeza. Kwa hiyo tutafanya vizuri zaidi mwaka hadi mwaka ili hatimaye tuwe tuna elimu bora kwa vijana wetu. Kuna mambo matatu kama tutayafanya serikali. Yako mengi lakini matatu makubwa. La kwanza ni kuongeza miundombinu. Tuondoe mikondo, shift katika ufundishaji. Wanafunzi wote waingie asubuhi tu. Tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Na ili tufike huko tunahitaji madarasa ya ziada 5,000. Mimi nasema madarasa 5,000 hayawezi kutushinda. Tutaendelea kujenga skuli tena za ghorofa kuanzia msingi mpaka sekondari. Tutaendelea kuhakikisha kwamba wanafunzi katika darasa moja hawazidi 45. Kwa hiyo tukimaliza tatizo hili la miundombinu, na miundombinu hiyo itakuwa kamili, sio nusu nusu. Zile skuli zitakuwa zina maabara, zitakuwa zina maktaba, zitakuwa na vyumba vya kompyuta. Tumeshaanza kazi hiyo na tutaendelea kwa mwaka huu 2023 tutaweza kuongeza madarasa yasiyopungua 2,000. Tufike sehemu tuwe tuna mitaala sawa sawa. Kuna swala la ukaguzi katika maskuli yetu. Tufanye ukaguzi kama ilivyokuwa zamani. Zamani akiwa anakuja inspector, watu wote kule wanakuwa hadhiri, wanajua leo kuna kazi hapa. Turudi katika ukaguzi katika elimu. Swala la lugha, mara zote mimi naona kwamba mtoto anamaliza shule ya msingi anaingia sekondari, akiingia tu sekondari anaanza kusoma kwa Kiingereza huku hana msingi. Ni ngumu. Lazima swala la lugha tuanze mapema. Hili na kuachieni nyinyi wataalamu, maana sisi wengine kwenye elimu ni layman. Wataalamu mpo, fanyeni kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunafika tunapopataka. Na wapi tunapopataka? Tunapopataka ni kuwa na matokeo bora kwa wanafunzi wetu.